Mungu kwa kuwa wewe umwema. Oh, nakushukuru Mungu kwa kuwa wewe umwema. Umwema Baba, umwema Baba, kwa kuwa wewe umwema. Umwema Baba.
Sema yeye peke yake amejaa wema na neema, hakuna mwingine anaweza kuturehemu katika maisha haya tuliyoko nayo duniani. Haleluya. Ya neema na rehema Bwana, twakuabudu Bwana. Umejaa neema na rehema Bwana, twakuabudu Bwana. Umejawa na rehema.
Ajili ya sana wakati huu. Wewe ni mwaminifu, mfalme wa falme, Bwana mabwana. Sema nasi Baba kwa ajili ya neno lako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asante Mungu kwa ajili ya matendo yako makuu. Nalibariki jina lako saa hii na wakati huu. Naomba Bwana uwe katikati yetu sasa, na useme nasi saa hii Bwana, na useme nasi Mungu wetu, na useme na kila mmoja Mungu wetu. Ponya maisha yetu Bwana, ponya familia zetu Bwana. Kila mmoja ambaye amekaa nyumbani kwake anasikiliza neno lako, wengine wanapita barabarani wanasikiliza neno lako, wengine wanakaa mahali hapa katika hema yako wanakusikia Mungu. Baba, tuko mbele zako, sema nasi saa hii na wakati huu. Tuhudumie Bwana mabwana, wewe mfalme wa falme, Mungu wetu. Sema na kila mmoja wetu Mungu wetu, tamalaki kwa namna ya pekee Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tamalaki mfalme wa falme, tunaomba uwepo wako tamalaki mahali hapa. Ondoa roho ya kuchoka kwa jina la Yesu Kristo. Wengine wamehangaika wiki nzima, wamekosa msaada, lakini Bwana saa hii wanahitaji msaada wako, lakini Bwana saa hii wanahitaji kusikia sauti yako, wanataka kujua Mungu unasema nini juu ya maisha yao. Bwana sema na kila mmoja. Baba, tupe majibu ya mahitaji yetu saa hii katika jina la Yesu. Tunaomba Mungu sema nasi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mmoja aseme amen. Naomba uchukue nafasi ukae katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Mungu wetu kweli amejaa neema na rehema. Yeye ni Mungu wa kurehemu, ni Mungu wa kubariki sana. Wakati huu ni majira mazuri ambayo Bwana anataka kusema na wewe siku hii ya leo. Na ujumbe ambao Mungu ametupa siku ya leo ni katika kitabu cha Isaya 42 mstari wa 9 mpaka wa 8 mpaka ule wa 9. Wa 8 mpaka ule wa 9. Lakini nitaanzia mstari ule wa 5. Isaya 42 nitaanza mstari wa 5 mpaka mstari ule wa 9. Kichwa cha somo letu kinasema nguvu ya Mungu yaweza kufumbua vipofu. Nguvu ya Mungu yaweza kufumbua vipofu. Katika maandiko haya Isaya 42 mstari wa 5 mpaka wa 9, neno la Mungu linasema, Mungu Bwana asema hivi. Mungu Bwana asema, anena yeye aliyeziumba mbingu na kuzitanda, yeye aliyezitandaza nchi na mazao yake, yeye awapae pumzi watu walio juu yake, yeye awapae roho wao waendao ndani yake. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu wa nuru ya mataifa, kuyafumbua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Tazama, mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya kabla hayajatokea, na wapasheni habari zake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanatusikia, tupo katika kanisa la GCC katika tawi la Mbondole Sekondari. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema katika kitabu hiki cha Isaya kwamba yeye aliyeziumba mbingu, yeye aliyetandaza nchi, yeye ambaye ameumba nchi hii unayoishi, unayotembea, yeye ambaye ametengeneza mbingu hapo juu, ambapo tunaiona hiyo mbingu haijashikiliwa na nguzo yoyote, imeumbwa kama ilivyo. Hakuna mtaalamu wala mjenzi wala injinia aliyewahi kujenga nyumba popote bila nguzo. Kuna aliyewahi kujenga hema yake bila nguzo. Kuna aliyewahi kujenga hata ukumbi wake bila nguzo. Kila mahali ambapo mwanadamu ametumika kufanya ujenzi, ameweka nguzo.
Inawezekana nguzo ikawa ni ya nondo au ni ya matofali, lakini ni nguzo. Sasa leo tutaona namna ambavyo huyu ambaye ameitandaza nchi, ameiweka mbingu, yeye ambaye ndiye Mungu, anasema yeye ndiye jina lake. Huyu Mungu yeye ndiye jina lake. Jina lake yeye anaitwa Mungu. Ukisoma katika Agano la Kale kuna mahali ameambiwa yeye ndiye niko ambaye niko. Akisema niko ambaye niko, manake yeye alikuwepo, ataendelea kuwepo na atakuwepo milele yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa jambo ambalo leo tunataka uone ni ile nguvu ya kufumbua vipofu, kwa sababu amesema kwamba yeye amewapa neema ya kuwafumbua vipofu. Vipofu. Vipofu, nafahamu vipofu. Kipofu hawezi kuona. Kipofu siku zote anaongozwa. Hawezi kutembea peke yake, hawezi kwenda mahali popote peke yake. Kipofu huwa ni mtu ambaye akitaka kwenda mahali lazima ashikiliwe mkono, lazima asaidiwe na mtu mwingine. Huyu mtu anayekaa hali ya kipofu kwa muda mrefu, Mungu anasema huyu mtu anatakiwa afumbuliwe macho aone. Kama leo tungemwendea kipofu mahali fulani, tumwambie wewe kipofu, leo utafumbuliwa macho, inaonekana hiyo itakuwa ni habari njema kwake, ni habari ya baraka kwake, ni habari ya ajabu kwake, tena ni habari ya kushangaza kwake, kwa sababu amekaa hali ya kuwa kipofu muda mrefu. Kipofu ni mtu anayesikia sauti lakini haoni. Anaweza kama anaongea na mtu anayesikia sauti ya mziki lakini hasikii, lakini haelewi. Anaweza kuelewa lakini akawa haoni ni kitu gani. Kwa nini? Kwa sababu hana macho ya kuona. Leo Mungu anazungumza kwa habari ya nguvu ya kuwafumbua vipofu. Unajua, nikisema habari ya kipofu, wengine wanatazama tu wale wanadamu ambao ni vipofu, au wanaongea tu habari ya wanyama ambao ni vipofu. Lakini leo nataka uone kwamba hata dunia yenyewe ni kipofu. Dunia ni kipofu, ulimwengu nao ni kipofu, hauoni. Na utajua baadaye kwamba hauoni nini. Unajua dunia ni kipofu kwa sababu imejitahidi kufanya mambo mengi. Hata nchi mbalimbali zina wataalamu mbalimbali waliowahi kutengeneza vitu, wakabuni vitu, wakatengeneza kwa hali ya kibinadamu kabisa, na kile kitu kikafanya kazi. Unajua watu wametengeneza vitu vyenye uhai au wametengeneza vitu ambavyo vinaweza kuwa na uhai, lakini uhai wake ni wa muda tu. Kwa mfano, aliyetengeneza kompyuta, aliyebuni kompyuta kwa mara ya kwanza ni Marekani moja. Marekani moja, mzungu mmoja Marekani alibuni kompyuta. Alitengeneza kompyuta. Alipotengeneza kompyuta, kompyuta aliyotengeneza ilikuwa kubwa kama hema hili. Kompyuta ya kwanza ni kubwa kama hema hili. Naweza kusema ni kubwa kama kanisa hili. Na ilikuwa ni kubwa mno. Lakini kuna sehemu ndogo tu ambayo unaweza kuona skrini mambo yanayoendelea huko ndani na vitu mbalimbali. Lakini sasa hivi wamebuni tena teknolojia nyingine ambao wametengeneza kompyuta ndogo tu kama iliyoko hapa. Lakini kuna kompyuta nyingine ni kompyuta inaitwa laptop. Laptop ni kompyuta ambayo ni portable. Unaweza ukaweka kwenye begi lako na ukasafiri nayo ukaenda popote duniani au safari yako yoyote. Kwa nini? Kwa sababu wameminimize, imekuwa ndogo. Lakini ni ujuzi ambao umetengenezwa. Na wale watu wajuzi waliotengeneza kompyuta wanaonekana kama watu wenye IQ kubwa, wanaonekana kama watu ambao ni magenius katika ulimwengu, wanaonekana kama watu ambao ni wa thamani sana, kwa sababu wamebuni teknolojia ambayo hiyo teknolojia dunia imeiheshimu na imeifuata. Na sasa hivi kama utaonekana msomi katika dunia hii, uwe unajua kompyuta. Ndio maana tunatangaza kwamba kila mmoja ajue kompyuta, hata kama pengine hujawahi kusoma vidatu, lakini pitia kompyuta utakuwa ni msomi kati ya wasomi, kwa sababu utajua dunia inavyokwenda, utajua mambo yanavyokwenda. Lakini pia wengine wanaona kompyuta kama ni kazi kubwa kuipata, lakini kompyuta yako sasa hivi ni simu. Simu ya smartphone ni kompyuta. Hata ambaye hajawahi, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata ambaye hajawahi kusoma, anajua maana ya kompyuta, anajua maana ya simu. Utakuta ana select majina, kuna mahali pameandikwa contact, anajua hapa ni mahali pa majina, ana select yale majina. Yale majina akisha select, anaweza kupata majina ya watu mbalimbali na anaweza kupiga simu. Kwa hiyo hiyo ni kompyuta ndogo, hata kama ni simu ya kitochi ni kompyuta ndogo. Kama ni simu smartphone ni kompyuta ndogo. Kwa hiyo kwa teknolojia za sasa kila mtu anamiliki kompyuta. Kila mmoja anamiliki kompyuta. Kuna vijana wadogo wanamiliki kompyuta, kuna watu wazima wanamiliki kompyuta, kuna wazee wanamiliki kompyuta. Kwa hiyo wengine wana masimu makubwa kabisa yale wanaita tablet, zile ni kompyuta pia, portable ndogo tu, lakini kompyuta zina uwezo mkubwa. Kwa nini zina uwezo kuweka email na kila kitu humo ndani? Sasa cha ajabu, hawa dunia nayosema ni vipofu, hawa watu ambao wenye IQ kubwa, hawa watu ambao ni majinias duniani, ambao wanajulikana kama wasomi, kama wabunifu na watu wenye teknolojia, wameshindwa kutambua ni nani aliyewapa uwezo wa kubuni hizo kompyuta. Hapo ndipo wanapoonekana ni vipofu. Hapo ndipo wanaonekana wao ni vipofu. Hapo ndipo wanaonekana hawajui, hawaoni. Kwa sababu wale aliyesababisha ajue kompyuta au atambue kompyuta au atengeneze kompyuta hamjui. Hamjui. Hapo ndipo wale watu wataalamu tunawaona ni vipofu, hata kama ni maprofesa, hata kama ni madokta, hata kama ni wasomi wa wasomi. Hapo ndipo neno la Bwana linasema hawa ni vipofu, kwa sababu hawajui aliyebuni, aliyetengeneza ufahamu, hata wao wakaweza kutengeneza kompyuta. Hapo ndipo neno la Mungu ambapo Mungu akasema tunataka watu ambao watawafumbua hawa vipofu wapate kuona kwamba wakiona anaweza kutengeneza chochote, ujue kuna mtu aliyekaa kabuni akatengeneza. Huyo mtu ambaye alianza kubuni na kutengeneza wala sio huyo mwanadamu, ni yule aliyempa akili ya kufanya hivyo, ambaye ndiye Mungu mwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua zamani tulikuwa tuvai viatu, tulikuwa tulikuwa tunatembea kwa miguu. Unajua mtu anaposema sasa hivi anatembea kwa miguu sio kweli. Anatembea kwa viatu. Anatembelea viatu, sio kwa miguu. Miguu maana yake toa viatu, tembea bila viatu. Maana yake hiyo ndio unatembea kwa miguu. Lakini unapotembea kwa miguu unavaa viatu, maana unatembea huku umevaa viatu. Umepata lifti. Unatembea umevaa viatu. Ukanyaga, uchomwi na miba. Huwezi kuumia. Maana wewe unatembelea viatu. Kama unataka kutembea kwa miguu, toa viatu, tembea kwa miguu, toa na soksi, tembea kwa miguu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu wamebuni viatu, wanajua kwamba Justin anaweza kuvaa saizi gani ya kiatu. Wamebuni kiatu hicho, wametengeneza kwa namba hiyo hiyo, tena wametengeneza mbali, halafu wakaleta hicho kiatu Tanzania navaa. Au ni Watanzania wenzetu wametengeneza, tunavaa namba mbalimbali za viatu. Lakini watu wengi waliotengeneza viatu wanaona ni akili yao, ni ubunifu wao, hawajajua mwenye akili ni nani. Sikiliza nikwambie, huyo mwenye akili akiamua kuchukua akili yake, wewe sio chochote. Ndio maana wale ambao wamechukuliwa akili wanaitwa mazezeta, wengine wamechukuliwa akili wanaitwa machizi, wengine wamechukuliwa akili wanaitwa tahila, wengine wana majina mbalimbali. Akionekana ana akili, ana majina mbalimbali ambayo watu wanamtambua. Na mimi nataka nikwambia, hakuna matahila kama watu ambao wanafanya vitu hawajui nani aliyewapa uwezo kufanya. Haleluya, haleluya. Kama kuna mtu tahira duniani ni yule ambaye anafanya jambo lolote bila kutambua aliyempa uwezo wa kufanya hilo jambo. Maana anafanya bila kuelewa kwamba ufahamu ameupata wapi, kwamba akili ameipata wapi, kwamba huo uwezo ameupata wapi. Hata kama umesoma kwenye vitabu, kuna watu waliobuni hivyo vitabu, kuna watu waliotengeneza hivyo vitabu, kuna watu walioandaa hivyo vitabu. Je, uwezo wa kuandaa vitabu waliupata wapi? Lazima ujue kwamba yuko Mungu, yuko Ebeneza, yuko Jehova, yuko Yehova ambaye amewapa uwezo wa kubuni haya mambo. Kuna watu wanaendesha magari siku hizi, wanatembea magari aina mbalimbali, magari aina mbalimbali wanaendesha, magari madogo kwa magari makubwa, lakini wametengeneza injini zake zenye uwezo mkubwa, zinaweza kwenda hata nchi yoyote Tanzania au nchi nyingine yoyote, lakini hawajajua nani aliwapa uwezo wa kutengeneza hayo magari. Maana aliyewapa uwezo wa kutengeneza magari mkuu kuliko aliyetengeneza gari, aliyewapa akili ya kutengeneza magari mkuu kuliko aliyewapa uwezo. Haleluya.
Haleluya. Yeye aliyeupa uwezo yuko juu kuliko yeyote. Uwezo wake uko juu sana. Haleluya. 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 Ndio maana hata microphone ambazo tunatumia, huu ni uwezo wa wanadamu, lakini uwezo wa wanadamu huu, kuna mtu aliyepewa awapa uwezo kama huo wa kutengeneza kipaza sauti hata kikaweza kutoa sauti huko. Huyu aliyewapa uwezo ni mkuu kuliko aliyetengeneza. Aliyeweza kutengeneza ana uwezo wa kawaida tu, lakini aliyempa hiyo IQ, aliyempa huo uwezo, aliyempa hiyo akili, aliyempa hiyo teknolojia, yeye ni mkuu kuliko watu wote. Na huyu ni Mungu aliye hai. Ndio maana ameumba mbingu, ndio maana ameumba nchi, ndio maana amemuumba mwanadamu. Ana uwezo wa kuongea, ana uwezo wa kutafakari, ana uwezo wa kutambua mambo, ana uwezo wa kugeuza vitu, ana uwezo wa kufanya jambo lolote. Amempa akili na uwezo wa kutambua mambo yasiyowezekana. Na mimi nataka kusema leo yuko hapa, yuko hapa leo, atakwenda kujifunua, atakwenda kutenda jambo jipya, kwa sababu yeye ni Bwana. Ana nguvu za kuokoa, ana nguvu za kubadilisha, ana nguvu za kupindua mambo, hata walimwengu wakatambua kwamba yuko Mungu duniani anayeokoa na kuponya watu. Haleluya, haleluya, haleluya. Huyu ndiye aliyetupata uwezo wa kutangaza sifa zake. Huyu ndiye aliyetupa uwezo wa kutangaza mamlaka yake. Huyu ndiye aliyetupa uwezo wa kutangaza uwezo wake. Huyu ndiye aliyetupa akili hata kuchambua maneno ya Mungu. Nataka nikuambie, Biblia sio rahisi kama unavyofikiri kuielewa kwa kiwango hicho. Ni kwa uwezo wa Mungu aliye juu, ni kwa mamlaka ya Mungu aliye juu, ni kwa nguvu za Mungu aliye juu, ni kwa uwezo wa Mungu aliye juu. Barikiwe mwanangu. Haleluya, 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 haleluya. Kwa sababu kama ni uwezo wa kawaida, kama ni akili ya kawaida, watu wanaweza kusoma vitabu wakaelewa, wanaweza kusoma kwa lugha mbalimbali, wanaweza kusoma kwa lugha ya Kiingereza, wanaweza kusoma kwa lugha ya Kiswahili, lakini sio kwa uwezo wa kawaida. Bwana ndiye aliyetupa uwezo wa kutambua Biblia. Kama huwezi kutambua Biblia, wewe ni mtu kipofu, ni kama kiziwi. Kuna viziwi wengi siku hizi, kuna vipofu wengi siku hizi. Ndio maana nasema hata kama hujamjua Yesu, wewe ni kipofu wa kipofu, wewe ni kipofu wa kipofu, maana hujui hata aliyekuumba. Hata kanisani huwezi kwenda kwa sababu wewe ni kipofu. Tena usiwacheke wengine, wanacheka watu wa kanisani, wanaona kama watu wajinga naenda kanisani. Nataka nikwambie kama kuna wajinga wako huko nje, wako wengi, kwa sababu hao wajinga hawajui maana ya neno la Mungu, hawajui maana ya Mungu ni nini. Kama kuna watu vipofu, wako vipofu ambao hawajamjua Mungu, wanahangaika na dunia, wanahangaika na mambo ya ulimwengu, kwa sababu hawajui kwamba yuko Mungu mwenye uwezo. Haleluya, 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 haleluya. Hawajamjua aliyewaumba, hawajamjua aliyewapa akili. Hao wengine ni mainjinia, lakini hawajajua waliyewapa uinjinia. Hawajui wengine aliyewapa uwezo wa kusoma, hata wakasoma vyuo vikuu na vikuu, wakaitwa madaktari, lakini katika ulimwengu ni sawa sana matahira tu. Haleluya. Ulimwengu wa roho unaona ni matahira tu, hata kama ni mahala PhD. Kwa nini? Kwa sababu hawajamjua Mungu wa kweli, hawajamjua Mungu aliyewapa uprofesa, hawajamjua Mungu aliyewapa udokta, hawajamjua Mungu aliyewapa kuwa daktari, hawajamjua Mungu aliyebuni hata uwezo wa kutambua hivyo vitu. Unajua wengine wamekaa laboratory, wamesoma, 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 lakini hawajajua nani aliyewapa uwezo wa kubuni laboratory. Sikiliza, yuko Mungu aliye hai mwenye uwezo ambaye anaweza kutupa uwezo kwa kila jambo likafanyika, tena likaona utukufu. Haleluya, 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 haleluya. Huyu akisema jambo liwe na linakuwa, akisema jambo liwe na linakuwa, akisema jambo litokee na linatokea. Hakuna jambo lisilowezekana kwake. Haleluya, haleluya. Nampenda Mungu kwa sababu nataka nikwambie, na mimi naweza nikajiita daktari wa kiroho, kwa sababu naweza kusema daktari wa kiroho ambaye anatiba magonjwa ya dhambi. Sikiliza, yuko daktari Yesu ambaye ametupa udaktari, anaweza kutibu magonjwa hata maprofesa, anaweza kutibu hata magonjwa ya madaktari wa kimwili, anaweza kuwatibu. Huyu ni daktari ambaye anaitwa Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Huyu anaweza kufanya operation ya hali ya juu sana. Anaweza kufanya operation ya hali ya juu sana. Anaweza kufanya operation ya akili bila kupasua kichwa. Wanadamu akitaka kufanya operation ya akili mpaka wapasue kichwa kwanza, wachunguze ubongo wako, waangalie ubongo wako kama uko sawa sawa, ili wathibitishe kwamba wewe ni tahira. Sikiliza, huyu Bwana Yesu anaweza kufungua ubongo bila kupasua mahali popote, anaubadilisha kule kule ndani, anaweza kutengeneza kule kule ndani. Sikiliza, akili yako ikawa iko sawa sawa na ikatambua Mungu aliyekuumba.
Acha tumwimbie Yesu, ameitoa mbali sana.
Haleluya.
Yeremia sura ile ya 23 na mstari ule wa 9. Haleluya. Biblia inasema wazi kwamba anayetaka kujisifu ajisifu kwa sababu anamjua Mungu. Wengine anajisifu kwa sababu yeye amesoma mpaka amefika PhD. Wengine amefika nafasi ya kuwa profesa, amekuwa na degree 4. Sikilize, Mungu ukisoma katika Biblia, katika eneo ambalo tumesoma, Biblia inasema wazi kwamba utukufu wake atagawana na mtu mwingine. Lakini hawa madaktari wa kidunia, hawa maprofesa wa kidunia wamechukua utukufu. Sikiliza, wewe ni mwanadamu, hauna chochote ambacho unaweza kufanya bila Mungu. Hakuna chochote unaweza ukafanya bila Mungu. Hata aliyetengeneza spika kwa uwezo wa Mungu tu. Hakuna mwanadamu mwenye ufahamu kumzidi Mungu. Sikiliza, Mungu yeye ni ana uwezo wa capacity ya juu. Ndio maana tunaweza tukamsifu kwa uwezo wake na nguvu zake. Ametengeneza hilo anga. Sikiliza nikwambie, hiyo nyota moja tu ambayo iko hapo juu ya angani, kama unafahamu, unaangalia hizo nyota usiku, nyota moja ikitua kama Tanzania inafunika karibu dunia nzima. Nyota moja. Nyota moja Mungu akiamua kuiporomosha iwe kama adhabu duniani. Nyota moja ikishuka sayari moja tu, na nyota hiyo moja ikashuka moja tu, inafunika karibu robo tatu ya dunia. Tunakufa, hatuwezi kuishi. Lakini ameitengeneza, halafu ameiweka hapo juu. Usiku inaonekana, mchana anaifunika kwa mawingu. Uone uwezo wa Mungu ulivyo ajabu. Uone matendo makuu ya ajabu ambayo Mungu ameyafanya. Hakuna mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Tayari mwanadamu anaweza kutengeneza hizi taa. Tukiwasha hizi taa zinawaka usiku, tukizima zinakuwa zimezima, lakini bado zinaonekana. Lakini Mungu amezifanya zimekuwa covered pale juu, hazionekani hizo nyota, lakini usiku tu zinawashwa, zinaonekana, zinaangaza dunia. Nataka nikwambie Mungu ameweka nuru kubwa sana, na ameweka nyota kila sehemu, ni maelfu na mamilioni na mamilioni ya nyota. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa uweza wake. Nani alibuni na uwezo huo? Nani anao aliyeweka hizo nyota hapo juu? Hau ni uweza wa Mungu aliye hai. Sasa angalia, pamoja kuweka nyota zenye uzito mkubwa namna hiyo, lakini bado nataka nikwambie hajaweka nguzo mahali popote ya kushikilia hivyo vitu. Uone uwezo wa ajabu. Hakuna nguzo anayoshika mahali popote. Hakuna mahali ambapo nguzo imeshikilia hiyo mbingu. Mungu ametengeneza kwa uwezo wake. Nenda nchi yoyote mpaka mipaka ya dunia. Kaka yangu pale yupo, ametembea mpaka ameenda Amerika, ameenda Uingereza, ameenda maeneo Irani, Kuwait. Kaka yangu ametembea akiwa pale ofisi ya waziri mkuu, katembea kaenda nchi zote hapa duniani. Akanisimulia siku moja, anasema ukienda unashangaa huoni tena mwisho. Tena unapoenda unaona huoni mwisho. Sasa mwisho ni wapi? Ndio maana Mungu anaitwa ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo na mwisho. Yeye hana mwisho. Yeye hana mwanzo. Yeye ni yeye. Yeye ni Mungu. Na hilo ndio jina lake, na atabaki kuwa Mungu. Kwa hiyo wale wanaobishana na kupishana na Mungu, wao wanabaki kuwa watu ambao hawafahamu kama vipofu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilisafiri kwa ndege. Nikawa niko anga la kimataifa. Tupo kwa anga la kimataifa, unaacha haya mawingu yote chini, unakuwa juu sana sana kabisa, juu kabisa. Ndege inatembea, ukitazama hivi chini unaona haya mawingu unayoyaona. Cha ajabu wengine hapo wanafikiri mwisho, bado huo ni ukungu tu. Mungu ameweka, ametengenezea cover hiyo mbingu, imekaa hapo juu. Tena juu kuna mawingu mazito. Sasa cha ajabu ambacho nilijifunza siku ile, nikaona uwezo wa Mungu ni wa ajabu sana. Mvua ikanyesha tukiwa tuko safarini kwenye ndege. Mvua ikananyesha, nikashangaa kumbe mvua inayoshuka hapa chini imepunguzwa makali. Kama ingelishuka kama ilivyo hayo mawe sio ya kawaida. Maana mvua ilikuwa inanyesha, inashuka, inapiga kwenye ndege, tafikiri bati la ndege linataka kupasuka. Ni bonge la jiwe afu nzito namna hii. Napiga kama vile nataka kupasua mpaka nikawa nashtuka. Kusikia kaka kaka kaka, mpaka unashtuka unaangalia, sijui tutapona. Hali ya hewa ikawa mbaya. Nikaona ndipo teknolojia ya wanadamu inaanza kusumbua. Nikakuta ndege inaanza kusumbua, inaanza kuelekea, inapoteza dira, mawasiliano yanakosekana. Mungu wangu, nikasema sasa tunafanyaje? Maana rubani atuanza kututahadharisha, anatuambia sikiliza watu wa Mungu, sikilizeni watu. Unajua net, nani mawasiliano yanakosekana ya rada. Sasa mnafanyaje? Mnakwenda mahali afu mawasiliano yanakosekana. Ndege inapiga afu hatuoni mbele, hatuoni nyuma. Ndege inakwenda.
Unajua ni kitu cha ajabu sana, nimeshangaa. Ndege inaendelea kwenda, ndege inaendelea kwenda, mvua inapiga kweli kweli. Kitu cha ajabu ambacho yule ndugu akasema afadhali nibadilishe direction. Akabadili direction. Baada ya kutembea kwenye njia huko juu kuna njia za ndege. Hizo njia ndio maana unaweza kushangaa ndege zile kubwa zinapitaga kwa njia hiyo hiyo moja, unakuta zinapita kama ikipita mwaka huu au miezi kadhaa inapita tena, ni njia hiyo. Sasa akabadili direction. Akabadilisha direction ili kukwepa ile mvua, ili isije ikatuletea madhara. Maana network tayari inakosekana, rada haisomi. Sasa kinachotokea ni nini? Maana teknolojia ya wanadamu inaenda kufeli, na ikifeli mmekwisha. Ndio maana tunasikia ndege imeanguka, maana teknolojia ya wanadamu. Ndege imeungua moto. Tunafahamu akina Filikunjombe pamoja na wenzake waliungua, teknolojia ya wanadamu ilifeli maeneo fulani kule Arusha. Ndege ilipoanguka waliungua moto wakaisha. Na ndege ikianguka mafuta yale ni rahisi sana, ni laini sana. Yaani inawaunguza kiasi kwamba unakuwa mkaa, sio mtu. Yaani ukifanya hivi pa majivu tu. Walipokuwa wanachukua hata zile sura hawakujua sura ya nani ni nani ni nani, hawakujua. Hawakujua. Kwa sababu yale mafuta yanaunguza mpaka mifupa, yanachoma mpaka mifupa. Hadi mifupa inakuwa kama karatasi, inakuwa majivu. Sasa naposema hayo naamini hiyo ni teknolojia ya wanadamu ambayo inaisha, lakini teknolojia ya Mungu haiwezi kuisha. Haleluya. Haleluya. Ndio maana tunataka watu leo wasome, wawe madaktari, wawe maprofesa, wawe wasomi, lakini wajue ni nani aliyewapa elimu, ni nani aliyewapa akili, ni nani aliyewapa hiyo knowledge. Haleluya. Haleluya. Ndio maana tukiwa na madaktari waliosoma lakini wanamjua Mungu, wanaweza kutibu watu vizuri. Siku hizi tuna manesi ambao manesi wenyewe ni manesi tu majina, lakini hawana huruma ndani yake. Ukienda mgonjwa hospitalini, yeye anadunga sindano hata haelewi anachodunga sindano haelewi. Daktari akamwandikia kwa mwandiko wake kwamba piga CC 10, yeye anaenda kuvuta CC 15, anamdunga mgonjwa. Halafu mgonjwa anaweza kuona maruerue kidogo tu, mgonjwa amejaa mzima, atasikia njoo uangalie mgonjwa hali mbaya. Teknolojia hiyo imefeli. Kashindwa hata kusoma maandiko ya daktari. Daktari amesema milizi 10, kapiga CC kwa sababu amepewa kichupa chenye milizi zaidi ya 20, yeye akapiga milizi 15. Daktari anapofanya vitu ametambua kwamba hii ndio milizi itakayomsaidia. Lakini CC amepiga nyingi, halafu baadaye nasikia bwana mgonjwa mambo yameharibika huko ndani. Ukiingia kwa daktari ambaye hamjui Mungu, sikiliza, tegemea majibu mabaya. Lakini ukiwa na daktari anayemjua Mungu, sikiliza, ambaye anatambua kwamba yeye ndiye aliyempa uweza, sikiliza, utakapoingia utashangaa baadaye akwambia mgonjwa wako anaendelea vizuri, nenda kamtazame ulini. Lakini wapo madaktari ambao mgonjwa ameenda afadhali ni mzima, baada tu ya kumtibu kumdunga sindano, yeye mwenyewe anaanza kumwogopa mgonjwa. Mgonjwa kabadilika, anataka kuwa kama mnyama. Kwa nini teknolojia ya kibinadamu, teknolojia ya wanadamu inafeli, inashindwa? Kwa nini? Kwa sababu ni vipofu, hawamjui Mungu wa kweli. Haleluya, haleluya. Katika Isaya hiyo hiyo 25 mstari wa 8 na wa 9. 25 mstari wa 8 na wa 9, neno la Mungu linasema, amesema mauti hata milele, amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote za aibu za watu wake. Aliondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amesema hayo. Katika siku hizo watasema, tazama huyu ndiye Mungu wetu, ndiye aliye tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana, ndiyo Bwana niliyemngoja, na tumshangilie na kufurahia wokovu wake. Ili neno anasema amemeza mauti. Bwana amemeza mauti. Kama kuna mauti yoyote ambayo shetani alitengeneza juu ya maisha yako, Bwana anakuambia yeye amemeza.
Ana uwezo wa kumeza mauti. Kumeza mauti manake magonjwa yote ni mauti. Ukisikia magonjwa, magonjwa yote ni mauti. Kwa sababu magonjwa, ugonjwa wote ukizidi baadaye mtu anakufa. Kwa hiyo magonjwa hayo ni mauti ambayo zimetengenezwa, hatimaye zimetengenezwa na shetani, zimetengenezwa na waganga, zimetengenezwa na wachawi. Wanapokuwa wametengeneza mauti kwa ajili yako, maanake wanakutengenezea magonjwa. Magonjwa ndio maana mtu anasema amezidiwa, alikuwa na ugonjwa fulani amezidiwa. Halafu ile mauti inajitokeza. Mgonjwa ukizidiwa tu mauti inajitokeza, inachukua nafasi. Halafu yule mtu anaambiwa kwamba yeye ni marehemu, anapewa jina lingine. Lakini Mungu amesema katika mamlaka ambayo Mungu ameachilia kwa watumishi wake, ameachilia mamlaka ya kuwafumbua vipofu watambue kwamba yuko Mungu anayeweza kuokoa, anaweza kufungua na anaweza kumeza mauti. Anaweza kuimeza mauti. Tena ameimeza hata milele. Hiyo mauti haiwezi kusimama tena. Hiyo mauti haiwezi kuinuka tena. Kwa sababu mauti ni magonjwa. Na baada ya kumeza ile mauti, wale watu wanaweza kukiri kwamba huyu ndiye Bwana anayetusaidia, huyu ndiye Bwana aliyetusaidia, huyu ndiye tuliyemngoja, ndiye tulitaka kumtambua huyu uweza na sifa zake. Kwa hiyo Mungu anataka tutambue kwamba yeye ni Mungu mwenye uweza na mamlaka, ndiye aliyefanya yote kwa uweza wake. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wanapewa kibali na Mungu cha kwamba sasa watambue na wangoje, kwa sababu huyo ndio wokovu wake, huo ndio wokovu wao, Mungu ndio wokovu wao. Na hapa alimaanisha kwamba wasiwategemee wanadamu, wamtegemee Mungu, wamtumainie Mungu mwenye uweza, mwenye nguvu, tena anayetenda mambo makubwa ya ajabu. Isaya 60 mstari wa 17 anasema badala ya shaba nitaleta dhahabu, na badala ya chuma nitaleta fedha, na badala ya mti shaba, na badala ya mawe chuma. Tena nitafanya wasimamizi wako wawe amani, na hao wakutozao fedha kuwa haki. Hili neno Bwana anataka kubadilisha mtazamo na mpango wa adui yako. Mtazamo na mpango wa adui yako. Mungu anataka kubadilisha kwamba badala ya mabaya Mungu anaweza kugeuza akaleta mema. Ndio maana nakwambia badala ya shaba ataleta dhahabu, na badala ya chuma ataleta fedha. Anataka kuonyesha kwamba kupitia biashara yako Mungu anaweza kuleta mafanikio. Kupitia biashara yako Mungu anaweza kuleta matokeo ya fedha, anaweza kuleta dhahabu, anaweza kuleta mafanikio, kwa sababu yeye ni Mungu. Na mahali pengine akasema badala ya vichongoma yeye anaweza kuleta misorobali. Misorobali ni miti ambayo inaweza kupasua mbao. Ni jambo ambalo anaweza kutengeneza baraka mahali ambapo hakuna baraka, mahali ambapo hakuna mafanikio, mahali ambapo kuna magonjwa. Mungu anaweza kuleta uzima, anaweza kubadilisha. Kama kuna mauti kwenye familia, kama kuna mauti kwenye ukoo, kama kuna mauti kwenye ndoa, Bwana anaweza kubadilisha akaleta amani. Ndio maana anasema yeye anaweza kutengeneza amani, amani iliyopotea Mungu anaweza kuitengeneza. Mungu anaweza kuitengeneza ikawa amani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uweza wa mwanadamu hauwezi haya, lakini uweza wa Mungu unaweza. Mungu anaweza kufanya yale yasiyowezekana. Anaweza kubadili hata mabaya kuwa mema. Anaweza kubadili laana kuwa baraka. Anaweza kugeuza magumu kuwa rahisi. Anaweza kufanya yote yanayoonekana kama magumu. Mungu yeye ni Mungu mwenye uweza. Ndio maana anasema jina lake hapendi kupewa utukufu mtu mwingine. Huyu Mungu hapendi mtu mwingine apewe utukufu, na wala utukufu wake huwezi kugawana na mwanadamu. Ndio maana hata anapopenda, anapoponya, akifungua watu, Mungu anatakiwa apewe yeye utukufu, asipewe mwanadamu, asipewe mwanadamu. Akipewa mwanadamu, maana yake anagawana utukufu na Mungu, na Mungu hawezi kugawana utukufu na mwanadamu. Yeye ni Mungu mtakatifu sana, anapaswa kubeba utukufu wake mwenyewe, tena sifa zake abebe mwenyewe, na mamlaka yake abebe mwenyewe, na nguvu zake anabeba mwenyewe. Haleluya! Kwa sababu hakuna mwanadamu anayeweza kumsaidia katika mambo yake.
Ni yeye tu Mungu anayefanya. Ni yeye Mungu tu anayejibu. Ni yeye tu Mungu anayefungua. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame juu. Simama kwa miguu yako. Tutaimba wimbo unasema wewe ni Simba wa Yuda, twakuabudu Bwana. Tunapoimba wimbo huu, nitaomba wale ambao wanategemea, wanatamani Mungu awe ndiye tumaini lao, wanatamani Mungu awe ndiye kimbilio lao, wanatamani Mungu awe ndiye msaada wao, wanatamani Mungu awe ndiye ngome yao. Na hata kama unaumwa utapita mbele, halafu Bwana atakwenda kukutendea. Simba wa Yuda, twakuabudu Bwana. Simba wa Yuda ni mtakatifu. Simba wa Yuda, twakuabudu Bwana. Simba